Sasa hizi cryptocurrencies zinakaa wapi, zinapatikana wapi na zinafanya fanyaje kazi na zina tabia gani? Hizi cryptocurrencies zina mabenki yake ambayo hayo mabenki pia yapo under blockchain technology. Sasa hizi benki ziko za aina nyingi sana duniani. Kuna naweza nikawatajia hata tatu au nne hivi. Kuna Coinbase, kuna Huobi, kuna Binance, kuna Indodax. Zipo aina nyingi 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 nyingi. Ila namba moja kushinda zote ni Binance, ndio benki kinara ambayo ndio inashika namba moja duniani, ndio benki ya mtandaoni namba moja duniani ambayo inatumika katika kufanya biashara hii ya kuuziana hizi sasa sarafu za mtandaoni. Yaani ndio exchange kubwa kushinda zote duniani ambayo inatumika katika kufanya biashara hii ya sarafu za kidigitali, ambayo benki hii tunaiita Binance. Na kuna watu wakubwa sana duniani ambao wapo ndani ya biashara hii ya cryptocurrency ambao wanatumia exchange hii ya Binance. Kwa hiyo ni benki kubwa duniani kushinda zote, benki ya mtandaoni ambayo ndio kubwa kushinda zote duniani tunaiita Binance, ambayo na sisi pia ndio tunapendelea pia kuitumia. Kwa hiyo hizi sarafu za kidigitali zipo ndani ya hizi benki. Tunapozungumzia Binance, kuna sarafu nyingi sana ambazo zinapatikana ndani ya hii exchange ya Binance, na ndipo sehemu ambapo sisi tunafanyia biashara yetu, na ndio sehemu ambapo sarafu hizi zinapatikana kama nilivyowaambia hapo awali. Sasa hizi sarafu zina tabia ya kupanda thamani na kushuka thamani, ndio tabia ya hizi sarafu. Sarafu hizi zinapanda thamani na kushuka thamani, na ndio maana panatokea hicho kitu kinachoitwa biashara au exchange ya kubadilishana au kuuziana hizi sarafu za mtandaoni. Maana kinachotokea ni mabadilishano. Mimi nitakuuzia kwa bei ya chini, nitainunua kwa bei ya chini na kuja kuiuza kwa bei ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sarafu hizi zina tabia ya kushuka thamani na kupanda thamani. Ndio maana kinatokea kitu kinachoitwa biashara katika hii biashara ya cryptocurrency. Kwa hiyo cryptocurrency katika hizi benki, kitu kinachoendelea ni biashara ya kuuziana fedha. Yaani ni biashara ya kuuziana fedha na kuuzia nani coin, nanunua coin yangu nani thamani ikiwa ipo chini, ikipanda nakuja naiuza kwa thamani ya juu. Kwa hiyo nakuwa nimepata faida. Ndio kitu kinachotokea. Kwa hiyo unavyoingia pia katika hii biashara, unavyomiliki exchange yako ya Binance, ina maana sasa umekuwa umeingia katika biashara kubwa duniani. Yaani umekuwa umeingia kwenye biashara ya dunia nzima. Sio kwamba umeingia kwenye biashara ya kufanya sijui biashara pale Kariakoo, sijui Tanzania, sijui unapeleka wapi, labda Iringa, unapeleka nguo Iringa, sijui unapeleka wapi. Yaani hapa unakuwa umeingia kwenye biashara likubwa la dunia. Ndio maana huku kuna dola tu, yaani huku tunacheza na USDT tu. Hamna sijui shilingi 10,000 sijui shilingi ngapi. Hata hela yako unavyoiweka kwenye hii benki inabadilishwa kuwa dola, kwa sababu hawatambui hizo sijui 10,000 za nini huko. Inabadilishwa kuwa dola, maana unaenda kuchuana na soko la kimataifa. Kwa hiyo hizi sarafu zina tabia ya kupanda thamani na kushuka thamani, zinapanda thamani na kushuka thamani. Zinapandia wapi thamani? Zinapandia sokoni. Zinashukia wapi thamani? Zinashukia sokoni, kutokana na soko lenyewe linavyo determine. Ina maana yani waamuzi wa soko ni wafanyabiashara ambao wapo ndani ya soko, ndio maana unakuta zinapanda thamani na kushuka thamani. Kwa ndio tabia ya hizi sarafu za kidigitali. Kwa katika hiyo benki yetu ya kimtandao ambayo ndio Binance, hiyo benki ina vitu vingi sana vinafanyika ndani ya hiyo benki. Kuna vitu vingi mno ambavyo vinafanyika, kuna maproject makubwa ya dunia ambayo yanafanyika ndani ya hiyo benki. Mfano kama kombe la dunia lililopita hili, kuna watu kibao wamevuna sana pesa kupitia benki hii ya mtandaoni ambayo ni Binance. Kuna maproject makubwa ambayo yanaendesha dunia yanafanyika ndani ya benki hii. Kuna vitu yani sijui nielezeje, yani kuna vitu ambavyo ni vikubwa mno ambao ndio vina control dunia vinafanyika ndani ya benki hii. Kuna maproject mengi yanafanyika ndani ya benki hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hata hujaingia katika kufanya hiyo biashara ambayo nitakuja kuielezea ya Royal Q, ambayo tunatumia hizi cryptocurrency, kwa sababu biashara yetu Royal Q ni chombo, lakini tunafanya katika hizi tunafanya biashara kupitia hizi sarafu za kidigitali. Kwa hiyo kabla ya yote utatakiwa umiliki hii Binance. Na unaimiliki vipi? Kipengele cha muhimu sana hichi. Unamiliki vipi hii Binance ili sasa umiliki na wewe digital exchange, uweke asset zako katika exchange hii kubwa duniani. Yaani umiliki li benki hili likubwa, ulimiliki sasa liwe halali kwako.
Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho katika hii benki ili uimiliki, uwe verified, yani uwe umethibitishwa kwamba wewe ndio mmiliki halisi wa benki hii. Utajisajili katika hii benki. Ukishajisajili utafanya usajili wa awali vizuri, utatumiwa linki, nafikiri mtatumiwa na kiongozi wenu hapa linki ya Binance, maana yeye ya kwake tayari iko verified, inatambulika na yeye mwenyewe pia anatambulika. Kwa hiyo yupo huru kufanya biashara anavyotaka yeye, maana tayari anatambulika na fedha zake zinakuwa ziko salama 100%. Sasa utapewa linki, utajisajili. Ukishajisajili katika hiyo benki, utaenda utadownload application Play Store, ambayo application ndio hiyo ya Binance. Ukishai download uta login kwa email yako na password zako katika hiyo application, utakuwa umeshaingia ndani ya benki hiyo. Sasa unapoingia ndani ya hiyo benki, bado tu utaweza kuaccess tu vilivyopo ndani, lakini hutoweza kufanya biashara yoyote na hutoweza kuingiza pesa wala kutoa pesa kabla hujafanya kitu kinachoitwa verification. Kwa hiyo hii benki kuna namna ya kuifanya iwe verified, ipigwe kile kitiki. Kuna kitiki cha kuverify kwamba tayari wewe ni mmiliki halisi ambao unatambulika duniani kwamba wewe ndio mmiliki halisi wa benki hii. Kwa hiyo wewe ndio mwenye total control na fedha zako, wewe ndio tunakutambua kwamba wewe ndio mmiliki halisi wa hii benki. Kwa hiyo wewe ndio mmiliki ambaye unatambulika kwa 100%. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa ukifanye, ukishafanya usajili umemaliza kila kitu. Kwenye verification sasa, kitu ambacho utakiwa ufanye, utatakiwa uwe na kitambulisho cha uraia. Nitakutajia vitu vinne ambavyo vinahitajika. Kimojawapo ukiwa nacho utakuwa upo tayari katika kufanya hili zoezi ili umiliki benki yako ya mtandaoni. Kitu cha kwanza kinachotakiwa katika hii, yani masharti, vigezo. Kitu cha kwanza kinachotakiwa, unatakiwa uwe na kitambulisho cha uraia. Kitu cha pili, unatakiwa uwe na kitambulisho cha mpiga kura. Kitu cha tatu, unatakiwa uwe na leseni ya udereva. Kitu cha nne, unatakiwa uwe na passport ya kusafiria. Hasa ndani ya hivyo vitu vinne nilivyovitaja, kimojawapo ukiwa nacho utakuwa upo huru kujisajili na kuverify akaunti yako na ukawa mmiliki halisi wa akaunti yako. Na unajisajili, una verify vipi hii akaunti? Kuna maelezo tu ukishaanza kufanya hilo zoezi, ambaye atakuwa yupo tayari kufanya hilo zoezi, kuna maelekezo ambayo utapiga picha katika kuverify. Utapiga picha kitambulisho chako hicho cha uraia, labda cha uraia au kadi yako ya mpiga kura, utaipiga picha. Ukishaipiga picha itajiupload. Na kuipiga picha sio unaipiga picha kwenye simu yako afu unaihifadhi ili uiupload, hapana. Yaani katika huu mfumo waliouweka hawa jamaa hawataki ubabaishaji. Unakipiga picha pale pale, kinanasia pale pale kwenye mtandao. Sio kwamba unaenda kuupload sijui kwenye gallery, sijui kwenye nini, kwenye simu yako huko. Unavyokipiga picha kinanasa pale pale kwenye mtandao, pale pale kinajiupload. Kishaji upload utaanza kujichukua face identification, utajichukua video ya selfie. Ukishajichukua video ya selfie itajiupload pia. Kwa hiyo wanafanya hivyo kwa sababu gani? Ili kulinganisha kwamba je, wewe ndio mmiliki halisi wa hii akaunti, maana tayari ni benki na kuna security kali sana katika hii benki. Ni security kali kushinda hata benki, naweza kusema kushinda hata hizi benki za kawaida ambazo tumezizoea. Huku kuna security kali sana. Unapomiliki hii Binance, ina maana unamiliki Binance, ina maana wewe ndio unakuwa benki. Yaani wewe ndio unakuwa benki kwa sababu wewe ndio unakuwa una total control. Unavyoimiliki wewe ndio unakuwa una total control ya kufanya chochote. Pesa yako wewe mwenyewe ndio unaiendesha, hakuna mtu wa kukushikia, ni wewe na password zako na email yako na namba zako za simu. Wewe ndio muamuzi wa pesa zako, kwa hakuna mtu wa kukushikia. Mfano unapeleka benki, benki kule wanaamua sijui kuna makato, sijui kuna nini. Huku hamna kitu kama hicho. Unakuwa una total control 100% ya kumiliki pesa yako. Kwa hiyo unapopiga ile picha ukajichukua selfie video ile, wataichukua alafu watakupa muda, baada ya dakika 5 au 10 wanaanza kuifanyia preview. Wanalinganisha ile video yako na kitambulisho chako, picha iliyoko kwenye kitambulisho. Je, ndio wewe halisi au sio wewe? Aidha kama sio wewe umedanganya, haitakuwa verified. Inatakiwa picha iwepo ile ambayo inatambulika, inayokuonyesha wewe halisi na video ni wewe, yani kuambatanisha hivi vitu viwili kwamba huyu mtu ndio huyu huyu ambaye tunamuona huko kwenye video ndio huyu huyu anayeonekana katika hii kitambulisho. Kwa hiyo ikiwa ipo sawa, wataipiga tiki, watakutumia message kwenye email yako, ujumbe kwamba umekuwa verified. Kwa hiyo Utambulisho wako tayari umeshakamilika, kwa hiyo utakuwa upo tayari kufanya chochote kile na kufanya biashara hii ya kimataifa, unakuwa tayari umesharuhusiwa. Kwa hiyo ukishafanya hivyo sasa, pale utakuwa upo huru kutumia benki yako, tayari unamiliki wewe benki yako, umeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo pale unachotakiwa wewe sasa ni kuanza tu biashara. Kama unataka kuweka aseti zako pale, utaweka dola zako, utaendelea kufanya business. Kwa mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimeshaeleweka kuhusu hicho kipengele. Sasa audio inayofuata nitakuja kuelezea kuhusu Royal Q, kwamba Royal Q ni nini sasa, Royal Q kama Royal Q ni nini na tunafanyaje hii biashara ya Royal Q na tunatumia sarafu za kidijitali ndio. Je, hii Royal Q ni kitu gani? Kwa hiyo ndio audio ambayo itafuata. Baada ya hapo nitaruhusu.